Hii ni tabia gani?
Tabia gani mama?
Sasa huyu ni nani tena?
Ah, huyu ni mtu tulikuwaga tunasoma na yeye.
Wewe huna tabia mzuri. Hii ni shida gani?
Ah, madhe sio shida, ni venye tu nimekuambia nilikuwa nampeleka kwenda kuocha nyumba.
Hata mwezi haijaisha. Ulikuwa na msichana mwingine amekaa kwako mwezi mmoja. Eh? Mimi ndio chakula, ndio kila kitu, na tena ni kwa cube. Wewe huna mbele wala nyuma, huna kazi, hujui kutafuta kazi. Hii ni shida gani? Mrembo watu wa roko. Unapelekwa wapi wewe? Na huyu mwenye hana mbele wala nyuma, hajui kazi. Sasa hii ni shida gani mnaniletea?
Madhe nielewe tu, sio shida madhe.
Mimi nimechoka kabisa. Hakika nimechoka. Wewe unanisumbua sana. Wewe unanisumbua. Sasa wewe mrembo nakuuliza, unapelekwa kwa cube? Huyu ni mtu wa wasichana. Kila mara wasichana. Eh? Wewe ni shida gani unaletea huyu?
Madhe hao wasichana sinakuambiaga ni kazi wanakujaga, si
Wacha nikwambie msichana, hakika wewe Mungu akusaidie. Sasa wewe nakuuliza, ama unataka nikuandike unifanyiage kazi? Na ni nini umedanganywa na huyu?
Mama aliniambia.
Huyu hana jukumu, hata hafanyi kazi. Kazi yake tu ni kurandaranda kuleta pale wasichana. Hiyo cube hata alijengewa na baba yake, na hata kuna kuaga na wasichana wengi sana. Si huyu atakudunga minga biba alafu akuache huko kwa barabara. Eh? Ukifilisika sasa, tafadhali rudi nyumbani ukae, ama umeshindwa kukaa kwenu? Kwenu kumekushinda? Si kuna wazazi? Ah, hakuna haja, hakuna haja. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Huyu ni kijana yangu, ana jukumu, hafanyi chochote, kazi yake ni kulewa, hakuna kitu anafanyaga. Tafadhali rudi kwenu, eh? Utafuta mtu mzuri mwenye ako na jukumu, mwenye atakuoa, eh? Na akulinde vizuri. Wewe umedanganywa, tafadhali. Tafadhali rudi kwenu. Wewe ni kama msichana yangu na mimi sitaki maisha yako ipotee. Huyu ni wangu, ninamjua vizuri. Tafadhali fanya hivyo na utakuja kunikumbuka msichana yangu.
Ni nini shida yako?
shida gani tena?
Hujasikia venye mamako amekwambia?
Ah, madhe anakuaga hivyo.
Amesema unaletanga wasichana, si ndio? First unaleta wasichana.
Wakuocha nyumba.
Second unakaa kwa cube. Cube, ulinidanganya unakaa wapi?
Wachana na mambo na madhe, wewe twende tumalize kitu tulikuwa tunamaliza.
Haija, Kinyanjui. Unataka kunipea mimba venye unapeanga umepeana peana huku, si ndio?
Hapana, sio hivyo.
Hapana, ama unataka nikuwe mfanyikazi wenyu, si ndio?
Mfanyikazi tena.
Kama chakula unapewa na mamako, acha mimi niende nyumbani, we ubaki, we baki tu huko, tafuta wengine wa kupea mimba.
Mzee.
Yes.
Ah, mimi niko na shida kubwa sana mzee.
Ya nini?
Mimi madhe, every time yenye naletaga mtu lazima madhe aje kuleta sijui masiasa mingi, masiasa mingi.
Goja, goja, goja kwanza Kinyanjui. Wewe kuja pole pole ndio nisikie unataka kusema nini.
Nakwambia sahi venye tunaongea, sahi madhe ametoka kuleta shida msichana mwenye nilikuwa nimeleta. Ametoka kumletea sijui shida akimwambia oh sijui niko na hii, niko na hii, niko na hii. Kwani nitaoa lini? Nitaoa lini?
Wewe, hebu nikuulize. Amekupata na msichana ama ni wewe ulikuwa umemletea msichana?
Si amenipata na msichana.
Ulikuwa umeletea yeye msichana ama ni msichana ulikuwa na msichana hapa?
Nilikuwa na msichana, sikuwa nimemletea Kuna venye pia alikuwa amekuja kuochaocha nyumba kidogo.
Oh, hukuwa umemleta hapa. Hii nyumba yako inaoshwa kila mara. Ehe. Shida iko wapi?
Sasa madhe badala akaribishe msichana vizuri, anamuongelesha vibaya.
Sasa shida ni mama yako kumuongelesha msichana.
Ni halafu msichana akaenda. Sasa nitaoa lini?
Kulikuwa na msichana mwingine ulikuwa umekuja naye hapa, si ndio? Alikaa siku ngapi?
Alikaa wiki 3.
Na haujamleta kwa hii nyumba. Hujatuletea msichana tumwa. Nikusikia tu ninasikia. Na kuna mwingine bado alikuja, yule mlikuwa mnapigana usiku na nikasikia mnapigana usiku. Na kuna mwingine bado nilikuonyesha pahali ya kujenga.
Hapana, si sasa.
Miti nimekupatia ya kukata upasue mbao.
Umenipatia. Yes.
Halafu unataka nikujengee ingine, nyumba ingine? Ama unataka kumpeleka kwa ile kanyumba tu nilikujengea?
Ni kujipanga, unajua hii mambo ya kujenga ni kujipanga pole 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 pole.
Sio hivyo, nijibu vizuri vile nakuuliza. Sasa mimi ninajua umekuja na wasichana watatu na huyu wa nne leo, si ndio? Si ndio? Na wale wengine sijajua.
Yes.
Kwani ulitoka kwa pombe ukakuja kwa wanawake?
Ni si hivyo mzee, ni tu we unaelewa tu.
We, nilisikia yule msichana alikuwa wa huko kwa Kimondo, ati huyo alikaa wiki ngapi? 3. Alienda na mimba. Na Kimondo tuliongea na yeye, baba yake tuliongea na yeye juzi. Akaniambia kuna msichana hapo ako na mimba na alikuwa hapa ameolewa hapa. Umemleta hata siku moja?
Mzee, mimi nilikuja at least wewe uongeleshe madhi, lakini tena unaanza tena kunipatia mawaidha. Ona hata utanisaidia. Haina shida, ni sawa tu, niko sawa mzee. Niko sawa.
Umekataa ushauri
Habari yako baba?
mzuri sana.
Nimekuja kutafuta Kinyanjui juu nampigia simu na hashiki.
We ni nani?
Mi ni girlfriend yake.